Unibariki, utukuzwe ndani yangu. Mwokozi Yesu, ninakusifu, jina lako litukuzwe, liabudiwe, lihimidiwe duniani na mbinguni.
Hujambo, hebu fikiria. Kuna mbio za watoto wa miaka 3, mbio za mita 100. Na katika mbio hizo, mzazi anaruhusiwa kukimbia na mtoto wake, mtoto akianguka anaruhusiwa kumuinua, na pia anaruhusiwa kukimbia akiwa anamshika mkono. Wewe una mtoto wa miaka 3, na pamoja na kuwa na mtoto huyo una watoto wengine ambao ni wanariadha, na wewe mwenyewe umekuwa bingwa wa mbio hizo za mita 100 kwa miaka mingi. Ungependa sana mtoto wako awe mshindi. Je, ungefanya nini? Kama ni mimi, ningeenda na watoto wangu, niende niwapage vizuri sana na niwaambie wawe wakimshangilia huyo mtoto wangu, huku wakiwa wanapiga makofi na kupaza sauti. Nami niingie uwanjani na mtoto wangu, niwe ninakimbia naye, akianguka ninamuinua, akihitaji kushikwa mkono ninamshika mkono, na huku tukiwa tunakimbia niwe ninampongeza akipiga hatua, hata ikiwa ni hatua dogo. Sijui kama unajua ya kwamba tuko bioni. Tukiwa hapa duniani tuko bioni. Neno la Mungu katika kitabu cha Waebrania mlango wa 12 kifungu cha kwanza na cha pili linasema, basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzigayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Mwandishi wa neno hili anasema ya kwamba tuko bioni, na kabla ya kutuambia ya kwamba tuko bioni, ameanza kwa kutumia neno basi. Anasema, basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na anaendelea. Anapotumia neno basi, anaonyesha ya kwamba kuna mambo yanayotangulia na ni mambo ambayo ni yenye umuhimu sana ili tuweze kuyafanya yale ambayo tumeambiwa katika mlango huu. Katika mlango wa 11 tumepewa hadithi ya mashujaa wa imani. Tumepewa hadithi ya Ibrahimu, ya Daudi na mashujaa wengine. Hao mashujaa walikimbia, wakakutana na changamoto, wakateswa, lakini wakastahimili na mwishowe wakashinda. Huku tukiwa na hadithi hiyo katika fikra zetu, mwandishi anaendelea na kusema, basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzigayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Sisi watoto wa Mungu, sisi ambao tumeokolewa, tumeoshwa kwa damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunajua ya kwamba dunia si kwetu. Tuko hapa duniani, lakini hapa duniani si kwetu. Kwetu ni mbinguni. Na kwa hivyo tuko safarini tukielekea mbinguni. Na hii safari inafananishwa na mbio. Tuko mbioni, na tunapokimbia tunastahili kukumbuka ya kwamba kuna wale ambao wametutangulia, wale ambao walikimbia wakimtazama Mungu na mwishowe wakashinda.
Tunaposoma hadithi zao na kuona vile walikutana na changamoto na badala ya kuzimia wakakimbia wakimtazama Mungu na mwishowe wakashinda, nasi pia tunajua ya kwamba tuwashindi tukiwa katika Bwana wetu Yesu Kristo. Kile ambacho tunastahili kufanya ni kumtazama Yesu. Hawa mashujaa wa imani ambao wameorodheshwa katika mlango wa 11 walikimbia na walishida, lakini wao, kila mmoja wao alikuwa na dosari, hawakuwa wakamilifu, na kwa hivyo hatustahili kuwatazama wao. Tunastahili kumtazama Bwana Yesu ambaye yeye alikimbia mbio hizo akashinda, na yeye alikuwa mkamilifu. Yeye ni mkamilifu. Bwana Yesu ndiye shujaa mkamilifu. Wakati mwingine tunapokimbia huwa tunajaribiwa kuwatazama watu. Unamtazama mzazi na unaweka imani yako kwake. Wakati mwingine unaweza kumtazama mtoto na kuweka imani yako kwake. Na pia unaweza kumtazama tajiri fulani au kumtazama mtaalamu fulani. Unakimbia ukisema ya kwamba mtu huyo ndiye atakusaidia. Ni vyema kuwa ukikumbuka ya kwamba mwanadamu ana udhaifu wake, hata awe ni mkubwa aje, awe ana nguvu kiasi gani, ana udhaifu wake. Daktari ni mtu ambaye anatusaidia sana, lakini wakati COVID-19 iliivamia dunia, hata madaktari walikufa. Mwanadamu hana uwezo wa kutosha wa kukusaidia kila wakati, na diposa tunaambiwa tumtazame Yesu. Kumtazama Yesu maana yake ni kumtegemea yeye, kuiweka imani yetu kwake. Tunaambiwa ya kwamba yeye ndiye mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, na tena kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Yeye ndiye aliyeianzisha imani yetu, na tukimtazama yeye, tukimtegemea yeye, tukiiweka imani yetu kwake, atahakikisha ya kwamba tutamalizia vizuri, kwa sababu tuwashindi tukiwa katika yeye. Sisi ndio tulistahili kufa msalabani kwa sababu ya dhambi zetu, lakini kwa sababu ya kutupenda sisi alijitoa, akatubebea aibu yetu na akafa msalabani ili tuweze kuupata wokovu. Na pamoja na hayo, yeye mwenyewe alishinda na ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Hakuna shujaa mwingine ambaye ameketi mahali hapo, ni Bwana Yesu peke yake. Na kwa hivyo yeye ni mwenye uweza. Tunapomtazama, tunapomtegemea yeye, tunapoiweka imani yetu kwake, tunajua ya kwamba yeye ndiye nguvu yetu. Yeye ndiye anayetutia nguvu. Mwanariadha mmoja ambaye ni bingwa wa mbio za marathoni alikuwa akikimbia katika mbio ambazo zilikuwapo katika mji wa Paris huko France, na alipokuwa akikimbia alifika mahali ambapo palikuwa na mlima mkubwa mno. Alipoutazama mlima huo alianza kuzimia, akajaribu kuukwea, lakini mwishowe aliishiwa na nguvu na akaachana na mbio hizo. Bwana Yesu ndiye nguvu yetu, ndiye anayetutia nguvu, na kwa hivyo hata kama itatubidi kukwea mlima, tutakwea na tutashinda, kwa sababu yeye ndiye nguvu yetu. Tena yeye ndiye mwanga wetu, ndiye anayetuangazia. Nakumbuka siku moja tulipokuwa tumemtembelea rafiki yetu na kuku wakawa wanapiga makelele, na kulikuwa usiku. Kusikia makelele, tukatoka nje tukiwa tunaongozwa na mwenye boma.
Na mwenye boma alikuwa mwanamume mwenye nguvu, na alikuwa amebeba mti, amebeba rugu na amebeba hata panga. Mwanamume akapaza sauti akasema, "He, ni yule, ni yule, ni yule mnyama ndiye anakula kuku zangu." Kusema hivyo akatimua bio, akawa anamkimbiza huyo mnyama mdogo. Lakini huku akiwa anatembea gizani, tukasikia, "He, nimemrushia mti na anakuja, nimemrushia hata rugu, he, na anakuja tu, nimemrushia hata panga, sasa niko mikono mitupu na anakuja tu." Yaani mwanamume mwenye nguvu akawa anashtuliwa na mnyama mdogo kwa sababu alikuwa gizani. Mnyama huyo huwezi kumuona mchana, anatokea usiku na ndio anaenda kusubua kuku. Bwana Yesu ndiye mwanga wetu. Tukimtazama yeye hatutakimbia tukiwa gizani. Yeye ndiye anayetuangazia. Na tena Bwana Yesu ndiye mchungaji wetu. Yeye ndiye anayetupa haja zetu na ndiye anayetulinda. Mwanariadha mmoja alipokuwa akikimbia katika mbio za marathoni, alivamiwa na mtu na akaathirika vibaya sana, hata hakuweza kumaliza mbio hizo. Lakini sisi tunapomtazama Bwana Yesu hatutaogopa. Yeye akiwa pamoja nasi ndiye mchungaji wetu, ndiye mlinzi wetu. Tukiwa bioni, tunaposoma hadithi za mashujaa wa imani waliotutangulia, tunahisi kana kwamba tunapigiwa makofi, tunashangiliwa na tunakuwa na nguvu ya kuendelea. Na tunapoendelea hatukibii tukiwa peke yetu. Bwana Yesu anakimbia akiwa pamoja nasi. Tunapoanguka anatuinua na tunakimbia akiwa anatushika mkono. Tukiwa safarini kuelekea mbinguni, tuko mbioni, tunapitia hapa duniani. Na katika dunia ambayo imejaa giza, tunastahili kumtazama Yesu ambaye ndiye mwanga wetu. Sisi tu wadhaifu, na tunapomtazama Yesu anatupa nguvu. Na katika dunia ambayo ni hatari, tunamtazama Yesu, na kwa kuwa yeye ndiye mchungaji wetu, hatuogopi. Yeye anatupa ulinzi wa kutosha. Mtazame Bwana Yesu na hakika utashinda. Na unapofanya hivyo, Bwana akubariki. Shalom.